How do I live effectively? Kama kuna njia ya kupima maisha yangu kama ninaishi effective, nitaangalia mambo magani? What do I need to look at kujua ya kwamba I'm living effectively? Number one, it is God's purpose. Mtu ambaye anaishi effectively ako aligned kwa makusudi ya Mungu. Na tumesoma haya katika maandiko ambayo tumeona katika maisha ya Daudi. Wakati Daudi alipokuwa ameserve makusudi ya Mungu, aliweza kupumzika. So to live effectively, one has to serve God's purpose. This is about alignment to God's agenda, alignments to God's calling. Kuwa ninaishi na nimeweza kuji align na makusudi ya Mungu, agenda ya Mungu na mwito wa Mungu katika maisha yangu. Huyo ndio mtu ambaye anaweza sema I have lived effectively, kwa sababu kulikuwa na agenda ya Mungu katika maisha yangu, na hiyo agenda ya Mungu nimeitekeleza in my life. Bwana asifiwe sana. And we see in Jeremiah 1:5. Jeremiah 1:5. Jeremiah 1:5. Biblia inasema ya kwamba before I formed you in the womb, I knew you. Bwana asifiwe. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Haya ni maneno ya ambayo Mungu anayanena kwa Jeremiah. Anamwambia kwamba kabla uumbwe katika tumbo la mama yako, nilikujua na nikakutenga. Bwana asifiwe. Na nikakutenga na nikakufanya, nikakuappoint as a prophet to the nations. Bwana asifiwe. For Jeremiah it was a prophet. Hapa kuna watu wameappointiwa as pastors, as singers, as writers, as leaders. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndio huwa tunasema ya kwamba no one comes to the world as an accident. Kuna makusudi, because tunaona katika maisha ya Jeremiah Mungu akimhakikishia kwamba even before you were created, hata kabla uumbwe, Mungu alikuwa already amekusudia utekeleze jambo fulani katika maisha haya. Na mtu akiishi na kutekeleza hilo jambo, huyo mtu anaweza sema ya kwamba I have lived effectively. Bwana asifiwe sana. I have lived effectively.